Kwa hiyo naamini hii ni ya sita na tunaenda kufika nusu fainali na mwisho wake fainali, hatimaye na kombe tunaleta katika nchi ya Tanzania ikiwezekana. Mungu atusaidie.
Tumeongelea kidogo Debora, kwa upande wako umemwonaje?
Yule huwezi kumuongelea, yule ni balaa.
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 Balaa wake upo wapi sasa?
Yule ni fundi. Yule ni fundi. Yaani huwezi ukamlinganisha na mchezaji yoyote katika nchi hii, katika ardhi ya Tanzania. Huwezi ukamfananisha. Yaani yule ni Aziz Ki 10, yule ni Chama 25.
Aziz Ki 10, Chama 25.
Yes.
Ndio unapata Debora moja.
Ndio unapata Debora mmoja.
Ila alishindwa leo kwa Lakini jezi yake imeandikwa Debora.
Debra, not Debora, Debra Fernandez. Eh?
Jezi yake imeandikwa Debora kule nyuma.
Utajua wewe. Mimi sijui, namjua ni Debora Fernandes Mavambo.
Lakini kashindwa kuwapa matokeo siku ya leo.
Yaani mchezo kwa sababu hatujawa na muunganiko mzuri, lakini ninaamini kadri siku zitakavyozidi kusogea, tutakuwa na muunganiko na timu yetu itafanya vizuri, na tunapoingia kwenye mashindano yote au mchezo wote, basi tutakuwa tunafanya vizuri na mwisho wake tutaondoka na matokeo.
Chama umemwona lakini siku ya leo?
Who is Chama?
Mwamba Lusaka mchezaji wa Yanga.
Mwamba wa Lusaka alikuwa ni Mwamba wa Lusaka wakati akiwa Simba, lakini sasa hivi yuko kule, ameenda kuchukua mafao yake.
Kwa sasa hivi ni nani?
Kwa hiyo akitoka pale anarudi zake nyumbani, kaenda kuchukua mafao ya uzeni.
Ameenda kuchukua mafao ya uzeeni au? Shukrani sana.
Vijana wote wanacheza Simba, wazee wote wako Jangwani.
Ila wazee ndio wamechukua, wameshinda siku ya leo.
Kwani yani unacheza Simba kwa misimu mingi, ukienda Jangwani unaenda kuchukua mafao yako, ukimaliza unaenda nyumbani.
Shukrani.